We fanya hivyo juu yeye hatakuwa wa kwanza kutumia. Ambia every time unanyesha make sure unaweka hizo periods ndio akuwe anamwekea kila siku.
Kabla nikuvunja kwanza juu sasa ni kama hutaki kuongea, si ndio?
Mimi sijaelewa babe.
Haya, hebu nielezee kwanza haraka haraka kabla.
Message umetoa wapi na nilisha delete.
Madam, hebu achana mimi. Fanyana hivi, hebu achana mimi please. With due respect.
Ah, hizi message umetoa wapi?
Mimi si message zenye wewe mwenyewe ulikuwa umedelete, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuniletea kisirani kwa boma yangu?
Hebu fanya hivi. Madam, achana mimi.
Nakuuliza kuja hapo unieleze una nini?
Madam, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuharibu boma yangu?
Ongea, ongea na yeye.
Hizo vitu zingine uliacha za nini? Ulikuwa unafaa uniachie watoto wangu hapo ubebe manguo zako au uniachie hivi.
Basi wewe umeniita tuongee basi ama nini? Umeniita tuongee maneno. Sasa tutafanya aje? Usingekuja na watoto.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa hapa ndiyo kwangu hapa.
Oh, okay.
Karibuni.
Asante, asante. Kuna baridi sana huku.
Oh, Tuingie.
Ingia tu. Ingia tu.
Oh, tuingie tu kwanza.
Oh, sawa.
Najua nimetoka tu kwa gari.
Thank you.
Sasa hapa ndio kijani sasa.
Oh.
So unaona hata madawa nilikuwa nawaambia hapa. Unaona madawa nilipewa madawa mingi sana huko.
Oh, hizi zile za jana. Na umeanza kutumia?
Hizo ndio umepewa za jana sasa.
Nimekuwa hata kabla niende kupiga shughuli huko nje. Nilikuwa nisha meza za asubuhi.
Okay.
Na kuna change yote unafeel?
Nangoja tu. Sahii hatuwezi jua juu sasa unaona bado ni jana tu peke yake.
Oh, ichaanza dawa by ichaanza kufanya kazi.
You know, sasa hii ni ofisi yangu ya nyumba bado shughuli zangu napigianga tu hapa nikiwa nimetulia.
Okay. Ah, unaishi nyumba nzuri.
Haya karibuni mnaweza kaa tu hapo.
Asante, asante.
Unaishi nyumba nzuri sana. Sawa sawa.
Oh, haya.
Hapo ndo unafanyia shughuli zako, inakaa ofisi.
Hata kuna shughuli nilikuwa napiga piga hapo. Kuna chakula ilikuwa iletwe ya kuku nini.
Oh.
Lakini sana ziitishaga wakati mwingine hadi online kwa Agrovet iko mahali hapa juu.
Oh. Okay.
Nilikuwa napiga piga shughuli.
So ni ofisi na nikaa nyumba.
Sawa.
Nikija ofisi ni nyumba ofisi.
Na ukiona mtu mwenye amejipanga na laptop ana take records.
Unajua mambo ya nyumba.
Records lazima sasa juu unaona nyumba niko nazo hapa bado.
Eh?
Story ya maji, kusoma ma units nini.
So wewe unafanya tu kama we ni caretaker, yani wewe pia ni caretaker, juu nyumba ni zako pia.
Sasa mimi ndio caretaker kwangu
Huyu ni landlord.
Huyu landlord na ni caretaker, unajua
sasa mimi bado.
Na ni caretaker.
anafanya kazi zote mbili.
Ndio hiyo.
Hizo ku keep records nini nini.
Wewe ulisema utaandika caretaker, wewe mwenyewe ndio utakuwa caretaker.
Ndio nasoma hizo. Ni kazi sasa, ni kazi naweza fanya sasa na manage tu.
Okay.
Juu si hata
Ulisema pipi hana kazi ingine, so mnaweza saidiana.
Sasa hata hizo units unaona kusoma unit ni kitu kama dakika tu 5 peke yake sasa kuandika mtu.
Eh. Sasa unaishi huku vizuri na kidogo naambiwa ati usikule kitu fulani kitu fulani. Ya nini? Na wewe uliamini, unaamini hivyo?
Na unaendanga Kamagera saa ngapi?
Naendaga hata wakati mwingine bado naweza pigiwa simu tukiwa tumekaa hivi usikie nimeulizwa, hey, kwani uko wapi hatujakuona leo.
Oh.
Upate labda ni squad hata nilikuwa naitiwa.
Ah. So hii inakuanga tu ile for fun tu ile.
Ni ile sasa siwezi shindaga tu hapa.
Najua jamani ni dereva wa matatu.
Ah.
Dereva wa manganya.
Okay.
Ni ile sasa siwezi shinda tu hapa hivi hivyo. Lazima kwanza niende huko nje.
Na unajituma bana. Unajua mwingine akiwa na manyumba kama hizi hawezi ondoka kwa nyumba kabisa.
Hawezi fanya hiyo kazi.
Hawezi fanya kazi kama hiyo.
Yeah.
So nyumba iko na mlango pale hivyo.
Hizo sasa ni kuna bedroom mbili ziko hapo. Kuna hiyo sasa yangu na mama na watoto bado.
Okay. Ah.
Oh, hapa tu.
Ni two bedroom hadi bafu na choo ziko tu hiyo pande bado.
Ni kubwa.
Mm. So ulilala huku solo jana.
Ilibidi sasa.
Hata ni kama sikulala sasa juu siku yote nimekuwa tu ni mawazo tu hadi nashindwa hii ni mambo gani, sikulala hata.
By the way, usingizi yesi nini?
Pata usingizi.
Yani ukijua yani sasa vile ulijua unapewa vitu zingine hapo kule ukiwa kwako mbaya.
Eh. Mm. Mm.
Kuna baridi.
Nakaga hapa.
Lakini Mungu alikuwa yani Mungu ameamua tu kusaidia.
Mm. Ni Mungu. Juu sasa unaona hata huku kila kitu nimeweka huku ni kanisa tu bado si ati.
Unaenda kanisa? Sasa huyo Mungu sasa ndio amekutetea kabisa.
Mm.
Isaiah
Mm.
Na
55:11.
Mm.
Hapo naona Ephesians chapter 3 verse 20, 21.
ingine ni John
Mm.
16:24.
Naonaga tu kaverse kameniguza hivyo naenda na kaprint na print na bandika eh.
Hizi ndio unazibandika bandika huko.
Ndio hata watoto bado wakigrow wanasoma tu vitu kaa hizo.
Pia inasaidia watoto wakuwa wanasoma memory verse.
Mm.
Wow. Interesting. Wow.
Ni nzuri. Sasa nikuulize brother.
Mm. Mm.
Hii kuambia ukatazwa kuku.
Mm.
Kwani hiyo ni jambo la yani ni ukikula kuku nini inaweza kufanyikia?
Sasa unajua ni ile sasa daktari na hiyo masomo yake sasa ukikwambia usikule hii sasa mimi siwezi nini.
Unajua mambo zingine za kukemea, mambo zingine ni za mapepo tu.
Mm. Mm.
Sasa zingine ukiambiwa na daktari unajua bora tu si kitu kama pombe, si kitu toxic eh?
Mm.
Kuku sijaisikia mtu akikatazwa.
Mm.
Kuku inakuanga si ni white meat.
Kuku hata sijaisikia labda huyo ni white meat.
Si ni white meat. Mtu anakatazwa red meat, mwambie usikule ya mbuzi.
Na labda nguruwe.
Eh.
Mm.
Sio vitu zingine za mapepo. Saa zingine unafaa tu kukemea kabisa, ukatae vitu kama hizo.
Sijaisikia mtu mwenye anakatazwa kuku.
Ndio maana sasa nilichanganyikiwa na hii story yote juu hata mimi sijawahi sikia vitu zingine kama hizo hata.
Lakini ulikubali au kujaribu like yani au kusema acha ni
Nikule nijaribu nikule hata kidogo. Sikufikiria kitu kama hiyo sasa.
Sasa hii ukiambiwa usikunywe maji unasema acha nikunywe kidogo nione nini itafanyika.
Mm.
Vitu zingine ni kuamini kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unaona?
Ni imani.
Na ni Mungu ndo anaponya.
Mm.
Na hakuna binadamu ana dictate maisha yako. Brother.
Mm.
So sasa hii
Mm.
tunaamini hauko mgonjwa, si ndio?
Mm.
Ni hiyo tu umeambiwa hiyo vile mlienda kupimwa jana, ukaambiwa ulisema inaitwaje ugonjwa?
Yeah.
Hepatitis.
Hepatitis.
Na daktari jana angekwambia aje usikule hii na hii. Sinajua tu kitu uliambiwa ni ulizwa kama unaonja pombe.
Mm.
Hiyo tu ndio kitu naweza katazwa kwa sasa.
Mm.
So, nataka kufanya aje? Nataka ujamaa aletewe kuku. Akule kuku. Kama kuna kitu nafanyika ifanyike tukiwa hapa.
Mm. Na ikifanyika sasa.
Mlitokea daktari jana jioni.
Mm.
Daktari akikwambia usikule hii, usikule proteins kama ni maziwa ama kuku, lakini hujakatazwa anything.
Mm.
Si ndio?
Mm.
So nataka uletee kuku kule. Ama unaogopa?
Roho najua inapiga.
Hapana, unajua ukiruhusu hivyo,
No, ni kuhofia tu kulingana venye nasikia mwili sasa nikasikia sasa tofauti na hivyo ati zaidi ya hivyo.
Mtu anaambiwa anakuwa na kikohozi na hata hatoangi hiyo kikohozi.
Mm.
Naona kitu iko. Hiyo mambo ya bibi wako kwanza kupewa hiyo. Haikuwa ngumu ya atafute kama ni sumu akuweke kwa chakula.
Mm.
So hiyo kulingana na mimi vile naona, hiyo ni kuna mambo ya ushirikina hapo.
Mm.
Hata kama kuna ile njama anapanga kuwa, lakini pia kuna venye. So nataka hiyo kwanza usiruhusu shetani.
Ah.
Ukikubali yeye sikuli kuku. Hiyo ni yani umekubaliana na wao. Pigana na hiyo spirit.
Mm.
Kataa. Samaritan. Nitakusumbua kidogo. Unifanyie shughuli. Kuna maduka. Unaona na huwezi kosa mahali kuna kuku.
Kiasi gani sasa?
Jamaa kule ama uko na njaa unataka pia ukule kuku. Wewe utakula tu.
Mimi si style huko hapo mimi.
Yeah? Kuna pesa.
Unataka akule kuku sasa hivi?
Nataka kule kuku. Nataka kule kuku jamaa. Ikihitajika ingine hiyo ni 500. So kama kuna ingine utaongezea juu.
Sawa.
Lete kuku tu hata kama ni kanusu hivi yenye inatoshana na hiyo. Yeah.
Sawa basi.
Huyu wa nini? Huyu kule. Naona nimetumana kuku. Nataka kule kuku tukiwa hapa.
Unaogopa kula hiyo kuku?
Naogopa lakini saa kila kitu ni imani sasa.
Si ndio? Ndio sasa.
So niendee kuku.
Endea kuku.
Ah.
Kila kitu ni kuamini Mwenyezi Mungu.
Sasa basi. Naja, naja, naja.
Sasa mtu unaishi vizuri, Mungu amekubariki alafu katazwe chakula.
Na unaona venye niko na kuku wengi pale hivyo na ati siwezi kula, ni wengine wanakula sasa sasa.
Imagine. Acha nikwambie, ni vitu zingine ni mapepo. Kwambia hii dunia tunakutana na mambo ingine na inakuwa lesson inakufunza. Funza. Sasa mtu wewe ni mkulima, kesho yake waambie usikunywe maziwa. Usijui usifanye nini, usikule ugali. Si anakumaliza.
Hapo nimaliza kabisa juu sasa. Mimi mwenyewe kitu nalima ati siwezi kula sasa nalima yani.
Mungu hawezi kubariki na nyumba kama hii, plot kama hii vizuri sana. Alafu hawezi kusema
Lakini sana shangaga shetani sasa anakuja na mambo yake design gani juu hiyo miaka yote tumekaa sasa. Hakujaifanyika kitu kama hiyo.
naona hata hiyo kitu ingekufanyikia kitambo, hata hatungekukuta, ungekuwa umeenda.
Miaka 7 si mchezo.
Sina kwambia.
Ni Mungu juu sasa hata hatujui ni ati Mungu ndiye amenishikilia kutoka hiyo wakati ama ni mambo imeanza juzi.
Kwambia hiyo ni kitu tu imeanza like hiyo wangekuwa wamekumaliza. Juu hiyo ukiona hiyo njama
Kifika hadi pa kuenda hospitali ni kumaanisha ilikuwa imeanza kuelekea stage mbaya sasa.
kabisa. Ilikuwa na jua hizo ni uchafu ulikuwa nakula tu. Na hiyo ungemwambia onje hiyo chakula yako ungeona mambo ingine hapo, hata angetoroka. So naona hapo mbeleni Mungu akikubariki kama mtarudiana ama nini, unajua hiyo ni mambo yenu mtatengeneza, yeah? So yeye kukula kwa sahani moja. So yeye kukula naye kwa sahani moja. Eh?
Itabidi sasa ni organize hata kama ni ka dining table watu wanne peke yake. Tunakula pamoja sisi wote.
Na kuna jambo nilikuuliza tukiwa pale nje. Nikakuuliza uko na mpango. Okay, najua sasa it's too early kuamua like uko na mpango gani kama utamsamea. But unajua sasa sheria ikichukua mkondo yake but utajua tu hiyo ni kitu ya kuongelelea hapo mbeleni.
Hiyo makosa inafaa iitwe makosa.
Si ndio?
Sasa sheria ifanye kazi yake kwanza. Hapo pengine sasa.
Yeah. Unajua huyu sasa hivi leo kuna njama na mamake.
Juu hapo sheria isipoingilia sasa.
Kama hii plan nyingine haikufaulu, hao watu wakiachiliwa free, huwezi jua ile plan wako na plan B.
Ah.
Unajua kila kitu iko na plans mingi. Plan A, pengine plan A ni ya kupewa hizo nini hizo mauchafu hizo kule.
Ah.
Plan B hujui ni gani ingine. And then kuna pengine hadi plan C. Utashtukia mzee umegongwa kichwa moja one touch. Umesimia hivyo. Na ni makosa gani uliwafanyia watu?
Hapo pa makosa na hapo hakuna makosa juu makosa si inafaa iitwe makosa, kama ni kurekebisha tunarekebisha. Ndio sasa makosa hata wewe unaona makosa yenye mtu unaweza fanyia mtu ati makosa gani ndio aanze kukuwekea vitu kaa hizo.
Ndio pango kuwa.
Kama ni makosa hata si hata atafute njia ingine ya kukupunish na huku wewe.
Yaani imekaa kama something kama ni revenge fulani hapo. Kama na revenge.
Sio revenge sasa ndio hata ieleweki ni juu ya nini, revenge gani.
Na kwao ni mahali unajulikana kama in-law, si ndio? Kwao kabisa.
Wananijua. Wananijua juu hata mama yake anajua hadi hapa, si ati hakujangi, anakujanga pia. Si ati ni kwa watu wao ni wageni kwangu. Wanakujanga hata wao. Ndio huyu unaona hata hawezi salimia hata watu wanakuja tu akipita.
Nani huyu? Ni yeye?
Eh, ni yeye huyo.
Ah. Okay. Ama amekujia vitu zako.
Saseni.
Nzuri, habari yako?
Poa. Kwaje?
Niko salama.
Na unafanya nini hapo? Badala ukae.
Achana na Chesi.
Umenitia nini baba?
Watoto wako wapi?
Watoto wako home.
Na umekuja peke yako kufanya nini kama hujakuja?
Umeniita tuongee maneno.
Watoto ni wako peke yako, unakuja peke yako unaacha huko. Ama watoto ni wa mama yako ama ni wa nani?
Watoto si ni wetu, but niliwacha tu kwa nyumba, singebebana na hao. Juu tulikuja tuongee story kwa nyumba.
Hizo vitu zingine uliacha za nini? Ulikuwa unafaa uniachie watoto wangu hapo ubebe manguo zako au uniachie hivi.
Si basi wewe umeniita tuongee basi maneno. Umeniita tuongee maneno. Sasa tutafanya aje? Nisingekuja na watoto.
Na tuanze kuongea basi. Ulikataa kuongea mara ya mwisho. Mara ya mwisho ulikataa kuongea, saa hii utaongea sasa.
Juu ya nini? Sio mnajua ulinifukuza. Na mimi sijui kitu ilifanya ukanifukuza.
Nilikufukuza bila sababu.
Sasa mimi nikakuja nikabeba watoto, nikaona acha tu niende nyumbani. Niache maneno mingi ndio tutakuja kuongea venye umeniita.
Kwa hivyo nilikufukuza bila makosa.
Sasa hiyo makosa ndio tumekuja tuongee.
Mama anaitwa mama nani?
Mama Joy ni mke wangu mwenye nilikuwa nakwambia tumekosana na yeye kidogo.
Oh.
Na wewe ni nani?
Mimi huyu ni rafiki wangu. Pengine hujai niona before.
Na sikujua hata.
Sasa nashinda nafika kwenyu naambiwa mama nyumba yuko. Sasa ndio unamwambia alikufukuza. So umekuja mtatue maneno.
Nimekuja kuongea na yeye.
Tena anashtuka
Kulifanyika nini?
Sasa kwanza sijakujua na unaingilia aje maneno ya familia yangu?
Okay.
Sikujui.
By the siwezi ingilia.
Juu sikujui na hiyo maneno yangu na mzee wangu.
Sasa kama mlishindwa kutatua jana hadi unaona sasa hivi unatoka kwao. So pengine mnahitaji third party ndio awasaidie. Ama mnaweza solve peke yenu.
haiwezekani juu hatuwezi elewana hata tukiwa wawili kwa sababu kitu ya kwanza hiyo kitu yote ulikuwa unafanya ulifanya juu ya nini?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.